Wakenya wamepewa hadi siku ya Jumapili saa 2 usiku kuingia au kutoka kwenye ukanda wa kaunti tano ulizotajwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Muda huo hata hivyo hautawadhuru wale ambao wanatumia reli au ndege kusafiri, kwani mamlaka husika zimetoa ratiba ya kufikia Jumatatu. Raquel Muigai anatufungulia Nipashe Wikendi.
Ni amri ya kutowaruhusu watu ndani au nje ya kaunti za Machakos, Kiambu, Nakuru, Kajiado na Nairobi ambazo zote zimejumuishwa sasa kama kitovu cha ugonjwa wa COVID-19. Cyrus Oguna, msemaji wa serikali, akisema kuwa ni tangazo ambalo litachukua muda kabla ya kutekelezwa.
And therefore, the transition period will last until tomorrow by curfew time. And therefore, if there is somebody who is in Eldoret and wishes to move to Nairobi, he should be here by tomorrow curfew time. If anybody is in Nairobi and wishes to move to Mombasa, he should also be able to move between now and tomorrow curfew time.
Wale wanaosafiri kwa njia ya reli au ndege wamepewa hadi siku ya Jumatatu, kwani kupitia ujumbe wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini, safari za ndege za humu nchini zitaendelea hadi siku ya Jumatatu tarehe 29 saa 6 mchana. Baada ya siku hiyo, shughuli hizo zitasitishwa. Taarifa sawia na shirika la reli nchini ambacho kimesema kuwa gari moshi la Madaraka Express ambalo huwasafirisha watu kutoka Mombasa hadi Nairobi kila siku litaendelea na shughuli za kawaida siku ya Jumamosi na Jumapili. Hata hivyo, siku ya Jumatatu ni gari moshi ambalo husimama katika kaunti kadhaa ambalo litasafiri saa 2 asubuhi.
There are also others who might have done some booking, asking them not to cancel those bookings. So when they get into the country beyond Monday, when domestic flights will have been suspended, they will be allowed to hire private planes upon a clearance by the Kenya Civil Aviation.
Kwa wale ambao kwa sababu moja au nyingine watalazimika kuingia katika kaunti zilizotajwa kama vile Nairobi kupokea matibabu au pia kutoka katika kaunti hizo kwa ajili ya mazishi.
Transportation of such caskets must again be cleared by the commander where that incident has taken place, and upon a production of burial permit, the way we used to do in the previous containment measures. For specialized treatment, they are advised to produce a document of referral and also obtain clearance from the nearest police commander.
Na huku serikali ikiahidi itaweza kuwasilisha vitambulisho vitakavyowaruhusu wafanyakazi wengine kuweza kusafiri usiku kutokana na hali ya kazi yao, wanaohusika wamehimizwa kutumia vitambulisho ambavyo walikuwa navyo kabla ya hilo kufanyika. Ni amri ambazo zilitolewa na rais kupunguza maambukizi zaidi ambayo kwa sasa yamefikia 129,330 baada ya watu 1,152 kuambukizwa. Watu 6 wamefahamishwa kufariki na wengine 124 wakisalia kulazwa katika vyumba vya watu mahututi. Wakenya kwenye ukanda huo wa kaunti tano watasalia kutangamana wenyewe bila ya watu kutoka kaunti nyingine au wao wenyewe kusafiri nje ya ukanda huo. Isitoshe, saa za kafyu zikiwa tofauti na taifa nzima na ibada za kidini zikisimamishwa tofauti na kaunti zingine. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.